Kuambizana ni umbuji ni ada tangu zamani, na jambo nataraji kujua hilo yakini, Mkunwa na Mkunwaji muona raha ni nani? Ae chonge mamenane mungasia ndege kamie kamie o chonge mamenane mungasia ndege kamie. Ndio nyimbo yangu ya kwanza ilionitoa. Nyimbo nyingine, o Rabi sinipe mapenzi na wapendwa hakuna, oh, na wapendwa hakuna.
Kabisa. Wapendwao hakuna. Naam, nimefika Tanga. Nimefurahi sana kukutana na mama yangu hapa, anaitwa Mwanahela. Nadhani wengi kwenye TikTok huwa mnafanya ile challenge ya Mkuna na Mkunwaji, basi mwenye nyimbo huyu hapa. Naam, vipi mama Mwanahela?
Salama tu za huko.
Alhamdulillah, mimi natokea Mombasa, Kenya, sehemu inaitwa Ukunda.
Naam, naam.
Nimekuja huku ziara tu kuwatembelea na nikaweka azma kwamba nije nikuone, nikusalimie, mashabiki zangu wakuone. Basi alhamdulillah, nafurahi kukuona.
Asante, nashukuru sana. Karibu sana.
Mashallah. Shukran.
Mimi ni Mwanahela Salim, mwimbaji wa siku nyingi wa Golden Star.
Mashallah.
Mimi uimbaji wangu nimeanzia mwaka 83 mpaka mwaka 83 ndo nimeanzia uimbaji wangu, na katika uimbaji wangu rekodi zangu nyingi nimezirekodi Mombasa kwa Mbwana.
Mashallah, sijazaliwa. Ah, kweli.
Ehe, na nyimbo yangu ambayo ilikuwa imenitoa sana mi mpaka kujulikana, ae chonge mamenane mungasia ndege kamie kamie o chonge mamenane mungasia ndege kamie, ndio nyimbo yangu ya kwanza ilionitoa.
Naam.
Nyimbo nyingine, o Rabi sinipe mapenzi na wapendwa hakuna, oh, na wapendwa hakuna, oh Rabi sinipe mapenzi, halina thamani pendo la mkiwa, ungapenda ifaini ni kujiumbua, halina thamani.
Kabisa. Wapendwao hakuna. Kweli.
Ndo nyimbo ambazo zilonitoa mpaka mi nikajulikana Mwanahela, na Mombasa nimetamba sana miaka hiyo, lakini sasa hivi namshukuru Mungu hapa aliponifikisha.
Mashallah, kweli.
Sasa hivi pia nishakuwa mkubwa, alafu na matatizo ya miguu.
Kweli. Pole sana.
Kwa hali yangu sasa hivi ndio nilivyo, kwa hali yangu sasa hivi siko vizuri kutokana na miguu, umeshanielewa?
Naam, naam.
Ndo ninashindwa sasa hivi kwenda kwenye show, naweza nikakaa hata miezi 3 minne, ila tu kama mtu akinitaka twajapatana, nipa hela yangu na nimwambie masharti yangu, kama ataweza kunichukua mi naenda popote, lakini tatizo ni hilo, kusema kupanda magari makubwa au kupanda nini siwezi tena.
Ndio, ndio.
Labda mtu kama ana mambo yake, labda anitaka kwa gari ndogo aweza kunichukua, mimi niko kama kawaida na sauti yangu ni kama kawaida, bado sauti yangu bado ipo, namuomba Mwenyezi Mungu, maana kanijalia, haya ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, umeshanielewa?
Sauti bado ipo. Amin, amin. Kweli. Ndio.
Sasa nasikia pia nilitangaziwa sana kufa, mimi Mungu bado hajanihitaji. Siku akinihitaji Mwenyezi Mungu atanichukua saa yoyote tu, lakini imetangaziwa sana habari ya kufa, lakini namshukuru Allah bado ananipenda kiumbe wake.
Allah tupe mwisho mwema sote inshallah.
Allah atupe mwisho mwema na hatima njema ndo tunaiomba.
Amin. Amin.
Lakini mimi Mwanahela nipo, lakini tatizo langu ni hilo, sababu ya miguu siwezi.
Tatizo la mguu.
Lakini kwa uimbaji, hata ukitaka nikuimbie kuanzia saa 4 mpaka asubuhi, mimi wala sina wasiwasi.
Inshallah.
Sauti yangu Mwenyezi Mungu bado kanipa nayo.
Shukrani sana. Na vipi? Nimefika hapa ukanijua, labda umenijua vipi?
Wewe nimekujua kwenye mitandao ya filamu na kuona, ndo maana nilipokuona tu nikasema hata ndo huyu huyu.
Shukrani sana.
Napenda sana picha zako kuzitizama.
Shukrani mama, shukrani.
Ehe, napenda sana.
Na wale wake zangu wawili wasumbufu.
Wawili wale wasumbufu, wasumbufu, wake zako wawili wasumbufu. Eh.
Nitakuletea siku moja uje waje hapa kwako waandalie.
Tuseme inshallah, inshallah, inshallah tupo na haja aje kula uono.
Inshallah.
Nyewe kwenu sijui mwahitaji vile visamaki vidogo dogo.
Amsikize we. Kuna kibao ambacho sasa hivi kinatamba sana kwenye mtandao wa TikTok.
Naam.
Watu wapenda kukifanyia challenge kwa ulimwengu wa sasa hivi tunaita challenge kile, Mkuna na Mkunwaji muona raha nani. Nitaomba uniimbie alafu unielezee.
Bana, mimi nataka nikuulize, nakuuliza swali, kwani wewe hiyo nyimbo Mkunwa na Mkunwaji hasa nataka nikuulize, kwani mtu anomkuna mwenzie anaona raha nani? Si yule anokunwa?
Kabisa.
Ah, basi sasa utatafuta jibu, jibu ni lipi? Na kati jibu nini? Una kipele na kukuna utafanya ah.
Kwa hiyo anayekuna hana raha yote.
Kuambizana ni umbuji ni ada tangu zamani, na jambo nataraji kujua hilo yakini, mkunwa na mkunwaji muona raha ni nani?
Watupe jibu na wewe, mkuna na mkunaji una raha ni nani?
Ndo hivyo basi,
Shukrani. Sasa watu wakitaka kukufikia, mashabiki zangu watakuona, kuna wenye wana harusi zao, labda watahitaji uje Mombasa kwa ajili ya kuwaimbia, wanakupataje kama wanakuhitaji?
kama ulivyonipata watakutafuta wewe, kama wanitaka mimi watakutafuta wewe, alafu wewe utadili na mimi.
Ndio.
Lakini hali yangu kama hiyo ndo elezea, labda mtu aniletee gari ndogo, mimi nitakuja, wala sina wasiwasi.
Ndio.
Tatizo langu siwezi kutembea. Hivi na wheelchair ndo naotembea nayo.
Okay. Na umeniambia wheelchair yako imeharibika.
Imeharibika, imeharibika tena, ngoja nikutolee, maana usione labda nakwambia utani. Hamza, lete wheelchair
Inshallah wanaweza kuona yoyote akakuletea yoyote na.
ilete, wakaini akainini itoe wheelchair, imeharibika na nimetafuta mipira yake hapa nimekosa. Mimi siwezi kunyanyuka hapa mpaka pale, siwezi. Ni hivi hivi.
Pole sana.
Siwezi. Mshanielewa. Hii hapa. Teremshe chini labda.
Ndio wheelchair. Mipira ni gani ambayo imeharibika?
Hii ya humu, umeshanielewa?
Hii
Huu mmoja huu ndio umekatika kabisa, umetoka.
huu mmoja. Okay. Na gharama ya huu mpira ni kiasi gani? Ama ununue tairi yote?
Sijajua. Sijajua sasa ni kuwa litolewe tairi ama lifanyweje, sijajua kwa kusema kweli. Lakini nilipeleka kwa fundi akasema mpira hii kupatikana ni ngumu humu kupatikana.
Kwa hiyo ni tupate tairi lote.
Yaani itabidi ni yote mawili. Leo napata tairi pia limechomoka sala nishinda, siendi, siwezi kwenda mahali. Na ni kama nikienda na gari, labda nimekwenda na gari, nipeleke mpaka pale kwenye stage.
Ndio. Okay.
Kwenye stage pale niteremke kwenye gari nikae kwenye kiti.
Kae tayari.
Umeshanielewa?
Ndio.
Nikikaa kwenye kiti nishamaliza shughuli, gari nifuate pale pale. Ndio mtihani nilokuwa nao.
Pole sana. Mimi nina imani watakaiona hii video watafanya jambo inshallah.
Haya, inshallah Mungu atatufanyia wepesi na dhuhuri hiyo.
Inshallah. Amina. Na hii wheelchair yote ina pesa ngapi?
Kwa hiyo mimi nililetewa hivyo hivyo, sijui imenunuliwa bei gani ama bei gani, nisizue, nifanya kuletewa tu.
Leta hivi. Ni sawa, wacha tutafanya jambo na mashabiki zangu. Tuone kama tutapata wheelchair. Pia mama ameniambia hana simu na amekuwa ni shabiki yangu sana, ananiangalia kwenye simu yake kubwa hii.
Simu ndio hiyo sana. Simu yangu imepotea, imeanguka.
Kwa hiyo wacha tuombe Mungu, wakiona wakiniambia tufanye jambo tutalifanya.
Haya, tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri.
Inshallah. Amin.
Ukienda nde salama, salimia wake zako watata wale wawili.
Amin. Madikodiko na Sofia.
Wadiko diko ya Sofia.
Haya.
Njoo irudishe Hamza.
Shukran.
Natembea na wheelchair baba, na nini nijifiche?
Kwa hiyo sasa hivi wapatikana Tanga hapa.
Mimi niko hapa Tanga, ndo kwetu, ndo nilikozaliwa, ndo kwa mama yangu, upande kwa mama yangu ni hapa Tanga. Baba yangu yuko Dar es Salaam, mimi upande mwingine kwa baba yangu ni mtu wa bara, mimi ni Mngoni.
Baba alikuja huku tu kuwa mke wa Tanga ndo tukazaliwa sisi, lakini mimi kabila yangu ni Mngoni.